Jambo.
Wazima wa afya.
Lazima.
Mimi nimewamisi.
Tumekumisi pia.
Mkurugenzi, niambie tu baba, niongoze tu kama mko tayari.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kwanza ni kushukuru kwa kuongea na vijana, lakini pia kuweza kuongea na walimu angalau kusikia. Sisi tuko kwenye safari ya kwenda huko.
Walimu wangu mimi niliona niwasalimie tu. Tumefika hapa, mmetuhosti vizuri. Kwanza tunawashukuru kwa kutupokea. Asanteni sana.
Amina.
Lakini niliona tufike kidogo hapa, siwezi kupita tu hapa nikawapita tu hivi hivi. Hata nikiziona tu sura zenu hivi hapa, kwa kweli mimi nafarijika na walimu wangu.
Amina.
Na mimi nyinyi sisi wote ni walimu, ni mkurugenzi ni teacher tu mwenzenu, afisa elimu hapa ni teacher tu mwenzenu, au wewe mwenzetu umekuwa nani? Mimi ni teacher. Kwa sababu kama sisi wote maticha hatuzuliani, si ndio jamani? Sisi walimu kwa walimu lazima tujenge nchi yetu. Na kwa sababu serikali hii imetuamini tulete maadili, tulete nidhamu, lakini tulete ujuzi kwa watoto. Na ninyi mmekuwa mkifanya kazi nzuri sana. Mimi nimepita maeneo mbalimbali, mmefanya kazi nzuri kwa kweli walimu. Kwa kweli sina sababu ya kusema chochote tofauti na kuwapongeza kwa kazi mnayoifanya. Mnafanya kazi nzuri sana. Hongereni sana walimu wangu. Ninafahamu hata hao wanangu inawezekana wametetemeka tetemeka labda kwa kuona hili jitu gani hili hapa. Mimi ni mwalimu mwenzenu tu, ni mwalimu wa wenzao. Yaani mimi mnaniona hapa ni teacher. Sawa na hawa maticha, si ndio jamani wanangu? Na mimi ni mwalimu, kila mwalimu wa hesabu. Sasa nilikuwa najaribu kuona wanafunzi wenzangu wanaopenda hesabu, hebu nyoshe mkono wanaopenda hesabu. Hesabu mko watatu.
Tunapenda huko hesabu. Si tunapenda hesabu.
Hongereni, tuwashangilie wanaopenda hesabu.
Huko tunapenda hesabu, tukiwa huko hesabu tunapenda hesabu.
Sasa wanangu msome. Sasa ninyi mtakuja tu kuangalia form 2 hapo hapa, form 2 nyoshe mkono form 2. Form 2 na mtihani mwaka huu, nyoshe mkono form 2. Mna division 1 2 3 4, watakaopata 1 mikono juu. Wanaopata 2 mikono juu. Wanaopata 3 mikono juu. 4 mikono juu. 0 mikono juu. Kumbe hapa wote ni 1. Hongereni sana walimu wangu, watapata watoto wenu 1 sasa. Hili ni jambo zuri. Na form 4 wako hapa, nilikuwa nao form 4, niwasikia form 4, form 4, form 4. Nyinyi ndio mnapata 4 mikono juu. 0 mikono juu, 3 2 1 4. Oh, hongereni sana. Jamani wanapata wote 1. Lakini niwapongeze wanangu, msome sana. Sasa hizi niwaambie siri ya urembo. Kufa na walimu hao. Hawa wanajua kila kitu, wasikufiche. Wanajua kila kitu. Wewe ukiona uelewi chochote, kamkurupushe. Mwambie mimi hapa sijaelewa. Akitaka kuleta za kuleta sema sitoki hapa mimi mpaka nielewe hili. Tumeelewa jamani? Unajua kuwakurupusha. Ngoja nikufundishe, njoo hapa dogo. Dogo la wewe, huyu ndio mwalimu wa somo gani? Wewe huyu wa somo gani hujui? Haya muulize mwalimu wewe ni somo gani? Sasa biology ukipata shida unaenda unamwambiaje? Mwalimu huyu unafikiri atashindwa kukuamua? Si ndio? Yaani hata huyu mwalimu kumuomba na yeye ni sawa. Eti walimu, tumeona wanangu mnavyofanya. Wewe ukiona umekwama hamna kukaa na kitu hapa, wewe ndio. Mwambie pita hapa. Mimi sitoki hapa mpaka kieleweke. Sio jamani? Fanya sio. Ili wote tupate wani, sio jamani? Hongereni sana walimu.
Mwalimu, unajisikiaje?
Jamani walimu nawashukuru sana.
Amina.
Tuna safari ndefu kwa sababu bado tuna mambo mengi ya kufanya mkuu.